Mimi nataka niseme maneno mawili tu kwenye masuala haya. Swala la kwanza, tumemsikiliza rais amezungumza, na ni lazima tuanze kumzoeza rais kujua yeye ni rais. Tukiendelea kumuita mama, anajua sisi wote ni watoto wake. Kwa hiyo mtoto kwa mama huna sauti. Lazima rais ajue kwamba nchi hii ni yetu sote, na sisi wengine tumesimama hata kipindi cha jiwe mbele ya macho yake kumwambia kwamba hatutakubali huko unakotupeleka. Kwa na yeye ajue kwamba hatutakubali atupeleke sehemu ya kukanyaga katiba ya nchi, sehemu ya kukanyaga sheria za nchi, hatutakubali kabisa. Hilo ni vyema akajua kabisa, la kwanza. Lakini la pili, katiba ni lazima. Kama vikundi vya vikoba, kwa sababu rais amesema eti anataka kufanya nini? Kuifanya nchi iwe tulivu ili wawekezaji waje. Hakuna mwekezaji anayeweza kuja kuwekeza mtaji wake wa dola bilioni 10 au bilioni 20 au bilioni 40, trilioni 90 za pesa kwenye nchi ambayo asubuhi rais akiamka anatoa tamko hiyo mali yote ya mwekezaji inapotea. Hakuna mtu anaweza kuja kuwekeza kwenye nchi ya namna hiyo. Wawekezaji wanaweza kuja kuwekeza kwenye nchi ambayo wanajua kuna sheria nzuri, kuna utaratibu na mali yake iko salama. Sasa kama vikundi vya vikoba vya mtaani, mtu akitaka kujiunga nacho lazima asome katiba ya vikoba inasemaje. Vikoba tu. Au nasema uongo ndugu zangu? Kwenye vikundi vya vikoba watu wanajiandikia katiba namna ya kuongoza vikundi vyao. Wewe unataka utuongoze nchi nzima hii bila kufuata utaratibu wa katiba? Hatutakubali jambo hili. Kwa tunataka katiba, kwa sababu hakuna nchi inayoweza kuongozwa bila katiba. Na unasema uchumi usimamishe, mwenyekiti amezungumza. Hilo sio swala la Chadema. Hilo ni swala la serikali yenu iliyoshindwa kutengeneza uchumi mzuri. Sisi tunataka twende tuwaambie wananchi kwamba wakitupatia sisi nchi, sisi hatutaki umaskini, tutatengeneza uchumi mzuri kwa ajili ya maisha yao. Uchumi ambao nyie mmeshindwa. Leo ndugu zangu, kama mmefuatilia bunge la budget, bunge la CCM la budget, wamepunguza bei ya bia, bei ya pombe, sio? Sio wamepunguza bei ya pombe, alafu wameongeza bei ya mafuta. Sasa pombe sisi wengine haituhusu, samani wale mnaokunywa. Wengine sisi pombe haifanyi nini? Lakini mafuta yanamhusu kila mmoja wetu. Ukipandisha bei ya mafuta ya taa, unamgusa mpaka bibi kizee kule kijijini ambaye anatumia mafuta ya taa kwenye kibatari. Unamgusa mwanakijiji anayekwenda kusaga kwenye mashine inayotumia diesel. Unamgusa bodaboda, maana hiyo bodaboda atapandisha bei. Unamgusa mtu anayesafirisha machungwa kutoka Morogoro kuyaleta Dar es Salaam hapa, machungwa yatapanda bei. Kwa mafuta ndio kila kitu. Sasa kwa sababu bunge la CCM limekaa pale halina watu wenye akili, limepandisha bei ya mafuta, limepunguza bei ya bia. Hilo ni bunge la wananchi kweli? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa sababu wazungumzaji ni wengi na kila msiku anataka kuzungumza. La pili, bajeti matumizi ni 80%, maendeleo ni 20%. Yaani una shilingi 100,000 unafungua duka Unafungua duka, matumizi 80,000, maendeleo ya duka 20,000. Yaani unatenga bajeti ya material ya pesa, lakini hayo material yanaishia kwenye kununua mafuta, kwenye kununua magari ya wakuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ananunuliwa V8 na service na nini na nini. Hivi ukimnunulia mkuu wa wilaya, kama kuna hitaji la kuwa na mkuu wa wilaya, sisi tumesema hatuwahitaji kwa sababu ni extension ya dola la kikoloni, amesema profesa. Lakini kama unaye kwenye serikali yako, hivi ukimnunulia Ford Ranger kama hiyo ya Chadema, anashindwa kuwa mkuu wa wilaya? Kuna mkuu wa wilaya, kuna dasi, kuna mkurugenzi, wote hao wana ma V8. Kwa matokeo yake matumizi ya serikali kwenye kuendesha serikali ni makubwa kuliko pesa ya maendeleo inayopelekwa kwenye miradi. Ndio maana tunahitaji katiba itakayosimamia mambo haya. Tusiendelee na utaratibu huu, na katiba tutaidai. Mama Samia au rais wa nchi aelewe kwamba hatutanii kama hatukumwogopa jiwe, na kama jiwe hakuua Chadema, yeye hawezi, wanamdanganya.